Hi my people, ndio tumefika Sensei Institute branch ya Nakuru na niko hapa na Manzi wetu wa coach.
Manzi wa coach.
Leo ndio ile siku amefika shule, amekuja kupewa admission aingie class officially. So guys, wale wote mmehusika kwa hii journey ya kusupport msichana yetu, dada yetu, umetuma kitu kidogo kikubwa. May God bless you. Na bado vile ako shule, najua atahitaji mahitaji, maybe atataka zile basic needs. Mnaelewa wasichana tunakuanga na ile vitu ndogo ndogo, pia tutacome through mumu support. Thank you so much, madam, kwa kutukaribisha Sensei.
Karibu sana. Karibuni sana.
Msichana wako ndio huyo hapa, tumemleta pia apate skills.
Karibu sana manzi wa coach.
Hello my people, mko aje? Na matumaini ya kwamba mko salama, mko buheri wa afya. Mimi pia sina mambo ya ni kutoka church. Yeah, so guys, I hope Obinna anaendelea kufurahia, maana mimi bado niko pale pale tu alipohojiwa akisema ya kwamba alikuwa anashikilia Bebii mkono. Kwa hiyo Bebii naye anastahili ashikilie wengine mkono. Kwa hiyo tumeona pale akipeleka Sensei pale Manzi wa coach, anajiita Manzi wa coach. Huyu msichana by the way naye pia ni wale hard working. Niliwaambia kwa ile video nyingine nilifanya akiwa bibi amempost pale ile siku. Nikaambia huyu msichana anakaa ni wale hard working pia cause as you can see hapo kwa hiyo video mmeona akiosha mifuko kule kwa Nairobi River, na hiyo mifuko alikuwa ni waoshe waende wafanye venye wanafanya kuuza. Jamani, hii maisha wakati mwingine ikikukalia venye itakukalia, na wewe unastahili uikalie venye itakukalia. Usikae chini ukisema ya kwamba mimi ni maskini, tafuta kitu ufanye. Chenye kitu kilinipendeza na huyu msichana ni kuona ya kwamba this girl is also a hard working girl. Manzi wa coach ana work hard by the way, na ni mtu ambaye anataka kwenda mbele, anataka kuendeleza maisha yake. Ako na mtoto mmoja but ana work hard. Ukiangalia alikuwa anaosha hizo mifuko wauze, ukiangalia anafanya nywele pia hapa na hapa kule, wanasema hapa kule ya alikuwa akifanya vitu hapa kule hapa kule, si ati ni mtu alikuwa anakaa hapo na kungojea na kuanza kuomba watu. Hii dunia, fanya kitu watu wakuone, chapa kazi, be it kazi yote ile ambayo utaikuta mbele yako, fanya kazi watu wakuone. Unaona, so watu wakisha kuona watakunyoshea mkono waanze kukusaidia, kwa sababu nimeona kwamba siku hizi watu wanasaidiana. Si hata mmeona Eric Omondi anafanya ile sisi kwa sisi, akipigiwa simu ambiwe kuna mahali fulani mtu ni mgonjwa angehitaji usaidizi, anaenda mara moja, anaanza kuchangisha, sisi kwa sisi inaendelea. Kwa hiyo usikae ni mtu wa kusema wacha nikae tu hivi nisubiri nije nitembelewe na watu wanisaidie. You will be wrong. Fanya kazi watu wakuone, eh? Fanya kazi, jibidishe. Na ndio maana nimeona demu wa Facebook ameshikilia coach, anajiita coach nini? Hata nimesahau jina, nimetoka kuitaja sahi. It's not my fault guys. Yeah, Manzi wa coach. Yeah, so guys, nilitaka tu ni share hiyo nione yani na Bebii siku hizi anapendeza. Mnamwona? Eh? Anazidi kuendelea na kupendeza na nimependa hiyo. Unajua, juzi niliweka hiyo video ambayo iko hapo, sikupenda. Kila mtu ako na past yake. Kila mtu ako na past yake. Kwa hiyo usiende kuchokora video ya mtu ya kitambo kutoka yani ya kale venye mtu alikuwa na venye alivyo sasa, lakini venye alivyo sasa ni uwezo wake na hard working yake. Inakuhusu nini wewe unaenda unachokora video ni picha unakuja unatuonyesha ati alikuwa hivi. Ndiyo alikuwa hivyo, lakini si ame work hard kufika mahali alipo. Kwanza ukiangalia kama Bebii, demu wa Facebook huwa hakai chini. Ukichunguza katika maisha yake ya sasa, yeye anafanya kazi, anaenda huku anafanya hii kazi, anarudi huku anafanya hii kazi, anarudi huku anafanya hii kazi, na ndio maana ameachieve maisha yake venye mahali amefika. So hiyo mambo anakwenda kuchokora picha huku kuleta ati oh, alikuwa hivi, no. From grass to grace, yes.
But usishinde kutukumbusha, hata wewe una past yako. So guys, thank you so much. If it were not you, I could not be where I am right now. Keep supporting this channel until tufike kule tutafika. Thank you. I love you all. It's a bye for now.